Yuko Sahare. Kama unakuja hapa na haujamuona Mungu, hebu jitafakari kama alivyosema mchungaji.
Amen.
Jiulize una kitu gani? Kwa nini huwa humuoni Mungu katika ile kanisa? Ili kanisa lina Mungu. Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa zima.
Amen.
Kwanza nianze na mchungaji. Nashukuru kwa maombi yenu, wazee wa kanisa, mama mchungaji, kwa wengine pia waliojitoa kifedha, kimaombi, kwa sababu kila aliyejitoa sio lazima atoe fedha. Hata akikuombea ametoa zaidi, kwa sababu anasema anayetoa kidogo, Mungu anasema kile ulichokitoa wewe ukasema namuombea huyu mtu afike hapa, unaweza kuwa umetoa zaidi ya aliyetoa fedha. Kwa hiyo mimi niseme Mungu awabariki sana. Napenda kumtambulisha mume wangu kwa sababu tulikuja kama wachumba, lakini sasa ni mtu na mume wake. Kwa majina anaitwa Frank Bernard Mapanga, sasa sisi ni Mr.
Amina.
and Mrs. Asanteni sana.
Amina. Asante sana. Asante sana. Mungu abariki sana Mr. and Mrs. Frank Mapanga. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua Frank anaga maneno mengi. Yaani yeye amenyosha, amemaliza. Kwa hiyo Mungu amejua kuwakutanisha. Japo hata Besada naye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Jamani, mimi cha ajabu hawa watu wamefunga harusi Jumamosi, Jumapili, sijui Jumatatu, wako Tanga. Hawakukaa cha honeymoon muda mrefu sijui nini. Jamani, Bwana asifiwe. Na nawajua hawa ni wajasiriamali, yani kupoteza muda kukaa, yani hawawezi. Bwana asifiwe. Na wamekutana wote. Mungu abariki sana. Jamani, hebu tumshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili yao. Bariki sana. Frenki, hatuna namna. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu abariki sana. Hatuna mengi ya kusema zaidi, tunawaombea ndoa njema. Mungu atangulie. Asante sana. Mungu abariki sana. Amen. Basi mnaweza kurejea. Asante. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe tena nafasi ya shukrani kwa familia nyingine, Mr. and Mrs. Kipilimba. Karibu chap chap.